Tafakari ya siku tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025, Dominika ya pili ya mwaka C katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Wapendwa taifa la Mungu, wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025, ikiwa ni Dominika ya pili katika kipindi cha kawaida mwaka C, mwaka wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 62 aya ya kwanza hadi ya 5, na somo la pili linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya 4 hadi 11, na Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya pili aya ya kwanza hadi 12. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya pili aya ya kwanza hadi 12. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake, wakakaa huko siku nyingi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa, wazo kuu linalotuongoza katika tafakari yetu ni furaha ya kweli inapatikana kwa Kristo pekee. Somo la kwanza ambalo linatoka kitabu cha Nabii Isaya linatoa matumaini kwa wana wa Israeli. Furaha ya kweli itakayokuwepo wakati vitu vyote vitafanywa upya, yaani kutakuwa na mbingu mpya na dunia mpya. Hii inatupa taswira ya furaha kubwa ambayo tutakuwa nayo tutakapofika mbinguni, ambako huko hakuna kilio wala mateso, bali kuna furaha daima kama ilivyo katika harusi ambapo watu wanafurahi daima. Furaha ya bwana harusi kwa bibi harusi ni kubwa, kwani wanafurahiana daima kutokana na kuondokana na upweke. Furaha kama hii inatoa taswira ya furaha ya mbinguni ambayo ni kubwa sana isiyoweza kupungua, kama vile divai iliyogeuzwa na Yesu kule Kana ilivyokuwa nyingi na isiyoisha, kama tulivyosikia katika somo la Injili. Na katika somo la pili, Mtume Paulo anatufundisha kuwa vipaji vya Roho Mtakatifu ni vingi na humjalia kila mmoja kadiri atakavyo. Unaweza kuwa umejaliwa kipaji cha kuponya, mwingine kipaji cha kufanya miujiza, mwingine kipaji cha kuhubiri na kadhalika na kadhalika. Lakini tunapaswa kukumbuka kuwa kila mmoja kwa kadiri ya kipaji alichojaliwa na Mungu, yampasa kukitumia kipaji hicho kwa manufaa ya wote. Na hatupaswi kugombana au kuoneana wivu kwa vipaji tulivyo navyo, kwani anayetoa ni mmoja na ametoa kwa lengo la kukamilishana, tukijua kuwa lengo letu kuu ni kujitahidi kutumia vipaji hivyo vyema ili mwisho tuweze kushiriki katika harusi ya mbinguni ambayo ina furaha kubwa yenye kumtosheleza kila mmoja na kwa utimilifu. Na katika somo la Injili tunaelezwa juu ya furaha mpya ambayo ni kamilifu. Furaha kama hiyo ndiyo inayotupasa kujitahidi kuwa nayo katika maisha yetu ya hapa duniani. Furaha ya duniani ina kikomo, ila ile ya mbinguni haina kikomo. Yesu alifanya muujiza huo mkubwa nyumbani kwake katika kijiji kilichopo Galilaya. Wapendwa, nyumbani ni sehemu ambayo hatuwezi kupasahau. Yatupasa nasi tunapofanikiwa katika shughuli zetu tufanye mambo mazuri na makubwa nyumbani. Ni ajabu mtu anafanikiwa lakini hafanyi chochote nyumbani, hata wazazi wake unakuta amewatelekeza kana kwamba hawana maana. Ila ikitokea wamefariki, wanakuja nyumbani huku wametengeneza majeneza ya kifahari na kumvika nguo nzuri na kuonyesha wako vizuri kiuwezo, na walikuwa wanakaa nao vizuri wakiwa bado wapo hai hapa duniani. Huu ni unafiki na yatupasa kubadilika. Yesu alijua thamani ya nyumbani kwake hata kufanya muujiza katika mazingira yake. Pia nyumbani kwetu kwa kudumu ni mbinguni ambako kuna furaha ya kweli. Hivyo yatupasa kujitahidi kutengeneza roho zetu vizuri ili tuweze kushiriki katika karamu kubwa ambayo inapatikana huko. Wapendwa, tunajifunza imani ya Bikira Maria aliyokuwa nayo kwa Yesu. Mama huyu kila alipoona kuna kitu kilikuwa hakiendi sawa, hakusita kumwendea Yesu. Ndiyo maana alipoona hamna divai alimwendea. Tujiulize, je, sisi ni mara ngapi katika maisha yetu tunaona vitu haviendi sawa, badala ya kumwendea mkuu wa karamu, yaani Yesu Kristo, ili atupatie divai iliyo njema sana, tunawaendea waganga wa kienyeji na watu wanaojifanya wana nguvu kuliko Mungu, ambao wanatupatia divai ambayo haiwezi kuwa njema kama hii ya Yesu Kristo. Mama huyu alikuwa na imani thabiti, alikuwa haelewi Yesu atafanya fanyaje ili waweze kupata divai, na wala hakujali kama ombi lake litakataliwa, bali alimwamini Yesu kiasi cha kuwaambia watumishi kuwa lolote atakalowaambieni mlifanye. Yawapasa kulifanya. Hata kwenye maisha ya ndoa, wanandoa wanapokuwa waaminifu na kuaminiana kiasi cha kudhihirisha kile kilichosemwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 24, wao sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Hakika hakuna atakayekuwa na mashaka na mwenzake na hata mmoja kuhangaika kukagua simu ya mwenzake au kumvizia na kumchungulia anayeongea naye, anayekaa naye wakati hayupo naye.
Inakuwa ni kama kujipotezea njia, kwani wanaaminiana kiasi ambacho huwezi kumwambia kitu kibaya baina ya mmoja wao wakakielewa kwa haraka. Ukimwamini mtu, mashaka juu yake hayana nafasi. Maria alimwamini Yesu, ndiyo maana hata pasipo kujua atafanyaje wapate divai, alijua itawezekana kupatikana kwa divai. Katika maisha kuna wakati wa giza, hauoni mbele, hauoni njia ya kuendea mbele, ila anayo furaha mtu yule anayemwamini Mungu katika nyakati kama hizo, kwani ataonyeshwa njia pasipo yeye kujua imewezekanaje. Wapendwa, pia katika somo hili tunaonyeshwa kwamba kulikuwa na mitungi sita. Kadiri ya Wayahudi, saba ni namba ambayo imekamilika na ni kamilifu. Hivyo namba sita ni namba ambayo ni pungufu na haijakamilika. Hivyo mitungi sita ya mawe inaashiria mapungufu yao katika sheria ya Kiyahudi, ambapo Yesu Kristu alikuja kuondoa mapungufu hayo na kuweka divai mpya ya Injili ya neema yake. Alibadilisha mapungufu ya sheria kwenda katika ukamilifu wa neema. Mabalasi yaliyowekwa maji na kugeuzwa kuwa divai yalikuwa mengi na watu wengi waliweza kunywa na hata hawakuweza kumaliza. Hii inatufundisha kwamba neema ya Kristo ni kubwa na kuna ahadi ya ziada, hivyo yatupasa kuiendea tukijua kuwa hamna mahitaji ya hapa duniani ambayo yanaweza kumaliza neema hizo. Hivyo Yohane anatuambia kuwa kwa Yesu Kristo vile vilivyokuwa havijakamilika vinafanywa kamilifu, na neema yake imekuwa haina mipaka, inatosha na inaweza hata kuzidi mahitaji yetu tunayohitaji. Tumwombe Kristo atuongezee imani katika maisha yetu ili tuweze kumwendea daima katika shida zetu, tukitambua kuwa yeye ndiye mtoaji wa neema zote na mpaji wa yote ambayo hatuwezi kuyapata kwa wengine. Kama aliweza kutoa divai tena iliyo njema sana kuliko ile ya mwanzo, tuombe tuwe na ujasiri wa kumwendea yeye peke yake na kuachana na kutafuta kwa wengine divai ambayo haiwezi kuwa tamu kama ya kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Sisti Salvatori Swai kutoka Jimbo Katoliki Kigoma, ninayesoma masomo ya taalimungu mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.